Leo tunazungumzia ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Ugonjwa huu unasababishwa na nini? Dalili zake kuu ni zipi? Na tiba yake ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu. Vidonda vya tumbo ni majeraha yanayoundwa kwenye utando wa tumbo au sehemu ya mwanzo ya utumbo mdogo, na mara nyingi husababishwa na kuharibika kwa kinga ya utando huu wa tumbo kutokana na asidi kuwa nyingi tumboni. Sasa ugonjwa wa vidonda vya tumbo unasababishwa na nini? Sababu kuu ya tatizo hili la vidonda vya tumbo ni maambukizi ya bakteria ambayo yanajulikana kama Helicobacter pylori au H. pylori kwa kifupi. Hii ndiyo sababu kubwa kabisa ambayo inachangia tatizo hili la vidonda vya tumbo. Lakini ziko sababu zingine mbalimbali ambazo huweza kuongeza hatari ya kupata tatizo hili, na baadhi ya sababu hizo ni pamoja na hizi. Matumizi ya baadhi ya dawa. Ziko baadhi ya dawa, mfano zile ambazo ziko kwenye kundi la anti-inflammatory drugs kama vile dawa aspirin na dawa zingine. Dawa hizi pia huweza kuongeza hatari ya kupata tatizo hili. Kuna habari ya msongo wa mawazo au stress. Ingawa tatizo hili au ingawa hali hii ya msongo wa mawazo si sababu kuu, lakini tafiti mbalimbali nyingi za kiafya zinaonyesha hali hii inaweza kuongeza hatari ya kupata tatizo hili la vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama una stress au msongo wa mawazo hasa ukiwa wa muda mrefu, hakikisha unadhibiti hali hii, maana inaweza kukupelekea kwenye hatari ya kupata tatizo hili, tatizo la vidonda vya tumbo. Lakini pia tafiti mbalimbali zinaonyesha ulaji wa kahawa nyingi, matumizi ya pombe kupita kiasi na vyakula vyenye viwango vikubwa sana vya asidi vinaweza kuongeza hatari ya kupata tatizo hili. Kwa hiyo kama unakula kahawa kwa kiwango kikubwa au kama unatumia pombe nyingi au unakunywa pombe kupita kiasi, hakikisha unadhibiti vitu hivi. Lakini pia dhibiti vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa sana cha asidi. Uvutaji wa sigara, epuka kabisa matumizi ya sigara kwa sababu wakati mwingine pia hali hii huongeza hatari ya kupata tatizo la vidonda vya tumbo. Historia ya kifamilia pia huweza kuchangia hali hii au huweza kuongeza hatari katika kupata tatizo hili. Kwa hizo ndizo baadhi ya sababu ambazo zinachangia kwa kiwango kikubwa kupata tatizo hili au ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo. Sasa tuangalie dalili za ugonjwa wa vidonda vya tumbo ni zipi? Ziko dalili mbalimbali na zinaweza zikatofautiana kulingana na ukubwa na eneo ambapo kidonda kimetokea. Lakini mara nyingi kwa ujumla, dalili za vidonda vya tumbo huweza kuwa hizi hapa. Namba 1, kuna maumivu ya tumbo au kupata maumivu sehemu ya juu ya kitovu. Mara nyingi maumivu haya huibuka saa 1 mpaka 3 baada ya kula au wakati wa usiku. Lakini pia huweza kupungua au kuongezeka baada ya kula kulingana na aina ya vidonda. Dalili nyingine inaweza ikawa ni kichefuchefu na kutapika. Dalili nyingine ni kupoteza hamu ya kula au uzito kupungua pia kwa kasi. Hali ya kiungulia cha mara kwa mara au tumbo kujaa gesi na kadhalika. Hizi ni baadhi ya dalili ambazo mara nyingi watu wengi huzipata hasa katika hali ya mwanzoni. Lakini je, zipo dalili zingine za hatari? Ndiyo, ziko dalili za hatari hasa ikiwa tatizo hili limeenda mbali zaidi. Na dalili za hatari ukiziona ni pamoja na hizi: kupata maumivu makali sana ambayo ni ya ghafla, kutapika damu, kujisaidia kinyesi chenye damu na kadhalika. Hizi ni miongoni mwa dalili za hatari kabisa za vidonda vya tumbo. Kwa ukiwa na dalili hizi pia, hakikisha unapata msaada wa haraka kutoka kwa wataalamu wa afya. Je, una tatizo hili na hujapata msaada wa tiba bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye screen yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante.